Serikali inatumia hela nyingi, Watanzania wana matumaini na bandari yetu tunaifanyia kazi sana, lakini kila siku congestion. Wale wanaotuma clips wale wanatumwa kwa sababu wanaiona hiyo opportunity ya kufanya hivyo, lakini kama kila kitu bandari kingalikuwa vizuri, wasingalipata fursa nao kufanya mambo hayo ya ovyo. Na ubaya zaidi, hakuna mtu ana respond. TPA hamuongei, mnakaa kimya. Twendeni tukaangalie sasa hiyo congestion yenu. Unataka kusema sasa hivi unaenda kusema kule kwako, tukaseme kule kwako aonekane makontena. Twende chief.
Asante. Better quality, Your Excellency.
Hapana, better quality ziko kule.
That's what I'm saying. The capacity is constrained. Give us more capacity, Your Excellency. Give us more capacity.
Hapana, if kama performance itakwenda hivi, mimi nikwambie for sure, nikwambie performance yenu kama inakwenda hivi, say, there is no way sisi tutaweza kufanya hiyo kuongeza.
Our performance is very high. Yeah. Your Excellency, give us more capacity, more land, will be able.
Bwana sikiliza, sikiliza Eric, wewe ndio umemwajiri huyu, mimi sijamwajiri, wewe ndio umeweka mkataba.
Our performance is very high.
Ndio.
Kama performance hii hakuna haja ya kuongeza mkataba. Umenielewa Eric?
Kweli mheshimiwa.
Kwa sababu hatuwezi kuendelea bandari ya Dar es Salaam kila mtu anasema haiperform, meli ukenda kule zimekaa meli sita, alafu mtu anakuambia ana perform. Sisi kuperform ni kuwa kwamba kule hakuna meli, ndio performance yetu. Hiyo performance, that is a key indicator. Kama key indicator hiyo hamujaweka kwenye mkataba, huo mkataba una shida. Tuna review baada ya miezi miwili mitatu, hiyo lazima iwekwe kwamba meli ikiweko kule pia tunahesabu hiyo. Matokeo yake leo anasema hiyo haipo, meli inakaa kule siku 27, meli inakaa kule, watu mizigo haiji, huku hatupati mapato, halafu anasema ndio performance yenyewe hiyo. Hiyo sio performance kwetu bwana. Performance kwetu ya bandari ya Dar es Salaam ni kuona pale hakuna meli, au kama iko meli inakaa siku mbili inaondoka. Huwezi kuzuia meli sikae waiting days, inaweza kukaa siku moja siku mbili, lakini meli siku 21, that is not performance. Hiyo haipo. Na kama ndio hiyo tunaweka KPA, halafu kama muda ukiisha wanaondoka. Umenisikia Eric?
Nimekusikia mheshimiwa.
Mkae hiyo jambo, hii inapeleka very clear message. Very clear message. Utamtafsiria huyo aelewe. Hapa kama performance ndio hiyo, hiyo sio performance kwetu. We kila siku zinakuja clip hapo tunaambiwa TPA, TPA, TPA. Nyie mmelala tu, mmejificha. It's not right. Kwa vile Eric, angalia mkataba vizuri, kama hiyo performance indicator haipo tuiweke.
Sawa mheshimiwa.
Na kama itaendelea hii for these 3 months performance yenyewe ndio hii, huu mkataba haturenew tena. Wanaondoka, tunaleta wengine. Wako wengi. Wako watu wengi wanataka hii kazi. Na naamini wengine watafanya kazi vizuri. Hao nafikiri wamechoka kufanya kazi Tanzania. Hatuwezi kuendelea namna hii. Tumeelewana Eric?
Nimekusikia mheshimiwa.
Na meli zikija, kaeni na TICS, TPA na hao shipping lines hapa, muzi divide. Moja ije hapa, moja ende kule. Hatuwezi tukapoteza muda, mameli 7, 10, 22 zinakaa kule. Wakati baadhi pale unakwenda haina meli. Tuwaite shipping lines waelewe situation. Tukiwaita tukiwafahamisha wataelewa. Na wako tayari, hakuna shipping line yote anayetaka meli yake ikae siku 22 kule. Nobody. Haipo. Lakini sisi wenyewe hatuchukui initiative ya kuwaita. TICS hawachukui initiative ya kuwaita kwa sababu meli zetu wanataka zije huku. Haiwezekani. Nataka mupitie performance za TICS very clear. Tuone tunaenda wapi. Kama zitakuwa ndio za kubabaisha baisha, hapana. Kama zitakuwa ni mzuri na wakibadilika within 3 months tutaendelea, lakini vinginevyo hapana. Hatuwezi kwenda hivyo. Tumeelewana? Chief, give a message to our boss.
Yeah.
I think you get my message. He will translate it.
Okay.
I will make some translation later. This is my message. Hatuwezi kuendelea hivi. Tumemaliza. Twendeni tukaangalie eneo lako na kule Eric.
Nafasi humu ndani imekuwa haitoshi. Sasa tumeomba katika short term measure, tumeomba tuongezewe nafasi nje hapo ili tutoe yale makontena tuyahifadhi kule. Na tunadhani tunaweza kupewa hilo eneo. Lakini mkataba wa TICS, performance ya mkataba wa TICS uko kwenye kuberth meli, sio kule kwenye out anchorage.
Mkataba wa TICS unasemaje kwenye hili?
Inapokuwa meli kule, mkataba usemi chochote, uko silent. Mpaka meli inapofika kwenye berth ndio anaanza kuhesabiwa siku.
Kwa nini? Kwa nini Eric, baada ya kuona hii congestion imekuwa kubwa, kwa nini tusingalibadilisha mkataba?
Ndio tuko kwenye kipindi cha kubadilisha mkataba, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu
Au mkaweka temporary measures ambazo zitatusaidia, kwa sababu watu wengi wana complain kwamba TICS mizigo yanakwama. Na ukienda mizigo ukiangalia list ya leo ya meli, meli zote ni TICS. Jana zilikuwa TICS, juzi TICS. Tunafanya nini? Na wewe ndio umemwajiri TICS. Je, unampiga hiyo fine inayotakiwa?
Mheshimiwa Waziri, faini inapiga baada ya kota, kufanya evaluation ya kota.
Ehe.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu wa tatu tunafanya evaluation ya kota nzima.
Sawa. Congestion ilianza lini?
Congestion ilianza mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Sana sana mwezi wa pili.
Kuna watu wakwambia Disemba kulikuwa hakuna congestion. Tunaweza kuchukua data, sio?
Ndio.
Hakuna congestion. Haba master tuambie wewe meli inaingia Disemba kulikuwa hakuna congestion.
Haikuwa kubwa kama hii ambayo iko sasa hivi.
Ilikuwa meli ngapi kwa siku?
Siku za nyuma kulikuwa na meli 9.
Number of days.
Meli 9 sio congestion. Na kila meli 9 sio tatizo, lakini kuna meli inakaa siku 20, siku 10.
No.
Mlikuwa mnafanya nini? Mnawapa warning, mnafanya nini?
Ya mkuu, tulikuwa tunatekeleza yale mambo ambayo tumekubaliana kwenye mkataba. Kwenye mkataba mle umeeleza kwamba kama atashindwa kuperform katika kiasi fulani kuna faini yake iko pale. Lakini
Perform namna gani? Kwa sababu kuna kuperform pengine nini, lakini vifaa wenyewe haviperform pengine. Na mkataba unakumbuka zamani alipigwa faini mara nyingi, unaikumbuka hiyo?
Sasa TICTS hapo azungumze, TICTS zungumza, TICTS kuzungumza.
Ya
Au ukumbuke?
Zungumza hivi ongea.
nakumbuka.
Mara nyingi amepigwa faini. Na yuko hapa TICTS. Ngoja tunaenda kidogo kidogo.
Sawa.
Amepigwa faini mara nyingi TICTS. Kwanza ile pesa iliyowekwa kule bond ipo?
Ipo mheshimiwa.
Shilingi ngapi, dola ngapi ipo?
Dola milioni 1.
Zilikuwa zitakuwa zo dola ngapi?
Kabla mkataba hujaisha inatakiwa iwe dola milioni 1 kwenye account. Sasa hivi
Eh? Milioni 8. Dola milioni 8.
Kutoka minimum ya dola milioni 1.
Okay, sasa zimebaki milioni 1.
Yes.
Mmewahi kumpiga fine?
Fine, tunaangalia zile KPIs mwisho wa kota ndio tunampiga fine kama zile KPIs zitakuwa hajakamilisha.
Ehe. Ehe. Kwa vile concession ilikuwa lini? Unajua Tanzania nakusikia Eric.
Ni kweli nafahamu Mheshimiwa Waziri.
Uelewe, sio unadanganya, watoto wanakusikia.
Siwezi kushangaa.
Unataka kutuambia kwamba concession ilikuwa mwezi wa kwanza. Ilikuwa tokea Disemba, kulikenda pale meli zimejaa. Na huyu bwana hamumshtui, ndio shida yake. Na nyinyi ndio mmempa kazi. Huyu ni mpangaji wenu, lakini hamu take your action. Umeelewa Eric? Tukienda kule utakuta hapa leo hakuna meli.
Ndio.
Kwa sababu meli zina delay zote ni za TICTS, zote ni za TICTS. Si sahihi hii kitu. Kama hawawezi, tutafute mpangaji mwingine. We are tired. Sure, Eric. For me kama minister nimechoka kila siku unakuta Tanzania wanatulalamikia. Watanzania wanataka waone efficiency na si kulalamika tu, lakini hata perception nao kwenda nje sio mzuri. Serikali tuna struggle. Tunajenga miundombinu nyingi, tumekarabati bandari kwa sababu efficiency ya bandari wetu iwe kubwa. Lakini nyinyi mna mtu mmemweka, yeye ndiye anafanya delay, you don't care. Si sahihi. Umeelewa? We can't go like this, Eric. Hatuwezi kwenda namna hii kabisa. Hii jambo haliwezekani. Twendeni hapa, nyinyi hakuna meli ya container kule. Zimeisha. Lakini ukiangalia list ya leo meli 7 sijui ngapi nimeiona. Ni za TICTS peke yake.